Timu ya Dar es Salaam Young Africans anajikokota taratibu Mohamed Hussein kwenda kurusha ule mpira. Fullback left wa timu ya Simba, kijana mdogo hivi,
Simba ni timu inayoshika nafasi ya tatu kwa kupachika magoli ikiwa imefunga magoli 20. Ili la leo la Messi ni goli la 21. Timu iliyofunga magoli mengi zaidi ni Azam magoli 23 ikifuatiwa na Yanga goli 21. Na kwa hali hii
lilifungwa na Okwi Emmanuel, leo ndio limekuwa la 21.
goli la Naam, kwa hiyo wako sawa sawa na Yanga kwa maana ya ukali wa safu yao ya ushambuliaji.
Okay, haraka haraka, Haruna Niyonzima, Ngasa hatari kwenye lango la timu ya Simba, anaambiwa umemchezea madhambi goalkeeper, weka hapo. Na anamwambia alikuwa na hamu ya kupiga mpira. Haruna Niyonzima, kadi nyekundu, kadi nyekundu,
Anadai hakusikia kipenga.
anasema sikusikia, kadi nyekundu. Hamisi Tambwe anamfuata mwamuzi kule na anamwambia achana na mimi. Mrisho Ngasa alimimina mpira ndani kule lango la timu ya Simba, ukagongwa ule, mwamuzi akasema hiyo ni foul. Haruna Niyonzima akaamua kusindikiza wavuni, kutoa mkosi wanasema.
Yalikuwa ni mapambano ya Mapunda na Tambwe.
Ule ni msuguano mwingine ule.
Baada ya hapo anasema yeye hakusikia.
Kevin Ondana anamwambia toka bwana, acha kutupotezea muda. Na
Kwa kawaida makosa kama haya ya kupiga mpira wakati ni kadi ya njano. Kwa hiyo kaonyeshwa kadi ya Naam, hii ni kosa kama hili ni kadi ya njano, lakini ukiongezewa kadi nyingine ya njano ndio inakuwa kadi nyekundu.
alikuwa na kadi ya njano, lazima iwe na isindikizwe.
Naam, yeye anadai hakusikia.
Kwa hivyo hii sio straight red card, ni kadi ya pili ya njano ambayo inasindikizwa na kadi nyekundu. Analalamika, mimi sikusikia. Anawaambia wenzao, anamwambia sawa, hukusikia basi pole, lakini ndio hivyo. Martin Sanya anampeleka nje Haruna Niyonzima kwa kadi nyekundu.